Mchezo kati ya wenyeji CBE dhidi ya wawakilishi wa Tanzania mashindano ya kimataifa Champions League umetamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, bao lilofungwa na Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme dakika 45 plus kipindi cha kwanza. Matokeo ambayo wameyapata si matokeo mabaya kwa upande wangu, ni matokeo mazuri kwa away, lakini kwa klabu kama Yanga leo hii, mchezo wa leo walikuwa na uwezo wa kufunga magoli zaidi ya matatu manne, kwa sababu wametengeneza nafasi nyingi ambazo wameshindwa kuzitumia. Tumeona kipindi cha kwanza Prince Mpumelelo Dube amepata nafasi, lakini ameshindwa kuzitumia nafasi kadhaa ambazo amezipata. Yanga karudi kipindi cha pili, tunaona changamoto ikawa ile ile kwenye kutumia nafasi. Tumeona Clement Mzize amepata nafasi, Clatous Chota Chama amepata nafasi yeye na goalkeeper ameshindwa kufunga goli. Lakini pia tumemuona changamoto nyingine ikawa kwa Maxi Mpia Nzengeli, alipata nafasi ya kufunga lakini akashindwa kuitumia nafasi. Pengine alikuwa na uwezo wa kutoa pasi nzuri kwa Stephane Aziz Ki ambaye angeweza kubadili nafasi ile kuwa goli, lakini mwisho wa siku haikuwa bahati kwao, akakosa Maxi Mpia Nzengeli. Kwa ushauri wangu mimi ninavyoona, kwa benchi la ufundi wanahitaji kukaa vizuri na Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu amekuwa na changamoto ya uchoyo, selfishness. Akifika katika eneo la 18 la mpinzani amekuwa akijaribu kufunga yeye na anakuwa na machaguo mengi ambayo anaweza akatoa pasi au akafunga. Nakuta yeye yuko katika eneo finyu, lakini anashindwa kutoa pasi, analazimisha kupiga mwenyewe na anakosa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo benchi la ufundi wanatakiwa kulifanyia kazi. Kwa ujumla Yanga wamecheza vizuri kuanzia defensive line, katikati mpaka mwisho. Wanahitaji kuboresha zaidi katika eneo la kutumia nafasi kwa sababu katika mashindano ya CAF Champions League unaweza kukutana na vigogo kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, ukutana na Petro de Luanda, Esperance de Tunis, ambayo timu kama hiyo unakutana nayo unaweza ukatengeneza nafasi moja tu ambayo ukishindwa kuitumia nafasi moja au mbili, ukishindwa kuzitumia, baadaye wenzio wakipata nafasi wakiitumia wanakugharimu. Kwa hiyo cha msingi Yanga wanahitaji kuboresha zaidi katika eneo la ushambuliaji, hasa hususan kwenye eneo la kutumia nafasi. Hivyo tu, bila kufanya hivyo mwisho wa siku wataishia hatua hizi za mwanzoni au hatua ya makundi, lakini wakibadilika katika eneo la kutumia nafasi naiona Yanga mbali, huenda akafika nusu fainali au fainali kabisa na wakarudi na ndoo hapa nchini Tanzania. I am the super and the fantastic cameraman Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mtia Kongo mtia kazi. Usikose kusubscribe, kulike, bila kusahau kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata.